Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya imeanza kusikiliza kesi namba 3 ya mwaka 2022 na kesi namba 14 ya mwaka 2022 inayohusu mgogoro wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde Mei 31 mwaka 2022 baada ya kuahirishwa Mei 18 mwaka 2022 kupisha mazungumzo baina ya pande mbili zinazopingana. Awali, Jaji James Karayemaha ametoa nafasi kwa pande mbili zinazopingana ili kueleza utekelezaji wa mazungumzo baina ya pande zinazopingana, ambapo upande wa mleta maombi Askofu Dr. Edward Mwaikali ukiwakilishwa na wakili William Mashoke na upande wa mjibu maombi umewakilishwa na wakili Daniel Pallangyo. Wakili William Mashoke ameiambia mahakama kuwa agizo lililotolewa Mei 18 mwaka 2022 la kuwakutanisha wadau wa pande mbili limefanyika Mei 26 na Mei 30 na kuzikutanisha pande mbili, lakini kutokana na changamoto za uchaguzi wa TLS Arusha, walipokutana huko upande wa mjibu maombi walifika mawakili, lakini katika mazungumzo upande wa mawakili hawakuwa na uamuzi wa mwisho, hivyo kuomba wakutane Mei 30 mwaka 2022 ukumbi wa GR City Hotel majira ya saa 8 mchana, lakini hawakuweza kukutana muda huo na kuomba wakutane jioni ya saa 11. Hata hivyo, majira ya jioni walipokutana na mawakili wadaiwa hawakufika, walitoa udhuru, lakini wakakubaliana kuendelea na kikao hicho, ambapo hoja zilizojadiliwa ni pamoja na upande wa mleta maombi kuomba kugawanywa kwa dayosisi mbili, mashariki na magharibi, pia kusitisha uapisho wa askofu mteule, jambo ambalo mawakili hawakukubaliana nalo, wakidai wao sio waamuzi wa mwisho. Kutokana na suala hilo kushindwa kupata ufumbuzi nje ya mahakama, naiomba mahakama isikilize hoja za mleta maombi kwa haraka kutokana na maslahi mapana ya waumini, ikizingatiwa kila upande una maeneo unaokubalika na wafuasi wake. Kwa upande wa mjibu maombi wakiwakilishwa na Dr. Daniel Pallangyo, ameiambia mahakama kuwa mleta maombi ndiye hakufika kwa wakati kwenye kikao na viongozi wa serikali hawakushirikishwa na hawakupata taarifa yoyote, na kwamba mleta maombi ndiye amekwamisha mwafaka. Pia amepinga hoja za mleta maombi za kugawanya dayosisi sambamba na kuzuia uapisho. Baada ya Jaji Karayemaha kusikiliza pande zote, awali amesikitishwa na kitendo cha pande zote kushindwa kufanya maridhiano licha ya kupewa muda mrefu. Sababu zilizotolewa na pande zote hazina mashiko ukizingatiwa namna jamii inavyosubiria kupatikana suluhu juu ya mgogoro huo. Jaji Karayemaha amesema hapakuwepo na juhudi za wahusika kumaliza mgogoro huu, badala yake mawakili ndio pekee waliokuwa wakikutana mara kwa mara licha ya msukumo mkubwa kutoka kwa waumini, na pande zote zingetanguliza umoja na upendo. Pia amesema pande zote zimeidanganya mahakama kwa kuwa hapakuwepo na ushirikishwaji wa viongozi wa serikali, na tangu kutolewa muda wa mazungumzo viongozi wa serikali hawakushirikishwa. Jaji ameahirisha kwa muda kikao cha mahakama majira ya saa 6:30 hadi saa 7:45 ili kutoa nafasi kwake kuweza kupitia hoja za pande zote zinazopingana na kutolea uamuzi. Baada ya kurejea, jaji alimkaribisha mleta maombi kutoa hoja, ambapo wakili Godwin Musa Mwapongo anayemwakilisha mleta maombi ameomba wakili Azaeli Mwaiteni na Benjamin Mbembela kwa kuwa wao ni waajiriwa wa taasisi na kwamba wao wanaweza kuhitajika mahakamani kutoa ushahidi sambamba na kuitafsiri katiba ya Dayosisi ya Konde na kwamba wanao maslahi katika kesi hiyo. Wakili Musa aliongeza kuwa mawakili hao wajitafakari kama wanastahili kuwatetea wadai au la. Aidha, wakili Benjamin Mbembela hakupaswa kusimamia shauri hilo kwa kuwa mwajiri wake ni mleta maombi katika shauri hili. Hoja hizo zimepingwa na wakili Azaeli Mwaiteni kwa kusema kuwa yeye anayo haki ya kuwatetea wadaiwa kwani ni sehemu ya wajibu wake licha ya kuwa ni mwajiriwa wao. Naye wakili Peter Kilanga amesema hoja zote zilizotolewa naye wakili Peter Kilanga anayewatetea wadaiwa amesema hoja zote zilizotolewa na mdai hazina mashiko, hivyo mahakama itupilie mbali hoja hizo. Wakili Dr. Daniel Pallangyo amesema hana pingamizi la kuendelea na shauri, hivyo kuiomba mahakama isikilize na kutoa uamuzi mapema iwezekanavyo. Jaji Karayemaha, kwa kuzingatia uzito wa shauri lililopo mahakamani, amekubaliana na hoja ya wakili Musa ya wakili Mwaiteni na Mbembela wajitafakari kama ni sahihi kuwakilisha wadaiwa namba 4 na 5. Aidha, Jaji Karayemaha amekubaliana kuendelea na mashauri hayo mahakamani na kwamba amesema shauri liendelee kusikilizwa licha ya kutokuwepo kwa mdaiwa namba 14 Tusajigwe Boniface na mdaiwa namba 26 Umilata Chaula ambao licha ya kupelekewa wito wa kuitwa kwenye shauri walikaidi kusaini na hawakufika mahakamani. Wakili Ramsey Mwamakamba anayewatetea wadaiwa namba 6 hadi 29 amesema hana pingamizi lolote. Upande wa mdai umeomba kusitishwa kwa uapisho wa askofu Juni 5 mwaka 2022, pia ukiukwaji wa katiba ya Dayosisi ya Konde. Amesema atayasikiliza mashauri yote kwa pamoja. Jaji Ameahirisha shauri hilo hadi Juni mosi mwaka 2022 saa 2 asubuhi atakapotoa uamuzi wa awali juu ya mawakili wanaodaiwa wajiondoe sambamba na kusikiliza mashauri yote mawili. Kutoka hapa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.